Utakapokubaliana tu na ule ukweli kwamba, au utakapofikiria na kuona kwamba sio kila mtu atakubaliana na wewe. Yaani kwa mfano hata katika hii point inayosema huenda kuna mtu akaa hapa anasema sio kweli. Okay, sawa. Uko sahihi. Kwa hiyo sio kila mtu atakubaliana na wewe. Sio kila mtu atakupenda, sio kila mtu atakufanyia sawa, sio kila mtu ataona thamani yako, sio kila mtu ataona uzuri wako. Yaani kuna wengine unaweza ukawaonyesha uzuri wa kila aina, kuna mwingine unaweza ukamwonyesha thamani ya kila aina, kuna mwingine unaweza ukamwonyesha mapenzi jinsi unavyoweza kumuonyesha mapenzi. Lakini at the end of the day yeye anaweza kuja kufanya kitu ambacho kila mtu akabaki mdomo wazi kwamba huyu amewezaje kumfanyia huyu hivi? Naam, hao ndo wanadamu, maisha ndo yapo hivyo. Kuna wanadamu wapo hivyo, sawa? Kwa hiyo ukishalielewa hili kwamba siwezi kukubalika na watu wote, siwezi kueleweka na watu wote, yani lazima kuna baadhi ya watu watakuwa kinyume na mimi, basi hii moja kwa moja inaanza kukupa wepesi kidogo kulizoea jambo hilo, kuona kwamba kumbe naweza nikapuuzia tu. Na ukipuuzia itaanza kukujengea ule uzo, yani ule ukomavu, ustahimilivu, yani kwamba kingine chochote kwenye maisha yako kikubwa kikitokea cha kukukwaza, unaweza kuwa mtu wa kupuuza na kuendelea mbele. Lakini je, kuna umuhimu wa kupuuza? Ndio, muhimu sana kupuuza kwa sababu kuna faida nyingi sana. Mojawapo ni hii kwamba itakujengea ule ustahimilivu na ukomavu. Sawa, hautakuwa mtu wa kubabaika wala kutetereka na mambo madogo.